Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo taarifa kuu na ambayo inapewa kipaumbele wanasema Rais Ruto alivuka mpaka. Kunani hapa? Wanasema mahakama ilikuwa pia imebatilisha uteuzi uliofanywa na Uhuru kuhusiana na hichi hichi na ambacho amevuka mipaka Rais Ruto. Wanasema hatua ya Rais William Ruto kuruhusu washauri wake watatu na katibu mkuu wa chama cha UDA Cleophas Malala kuhudhuria mikutano ya baraza la mawaziri imezua maswali kuhusu iwapo walivuka mpaka uliowekwa na katiba. Ukurasa wa pili inasemekana hawa watatu wamekuwa wakifika pale, ni kwamba kunaye mshauri na vile vile David Ndii amekuwa pale, Chingai pia Harriet amekuwa pale na pia Cleophas Malala, wote wakiibua maswali. Je, wanakwenda kufanya nini katika mkutano ule? Je, rais amevuka mipaka? I see. Ni shughuli na ambayo ilifanyika hivyo katika wakati wa Uhuru Kenyatta na ilileta mihemko sana mahakamani. Ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo, soma mingi zaidi. Alifikisha katika ukurasa wa tatu, anasema serikali kuajiri walimu 20,000. Kunani hapa ni kwamba serikali imetangaza kuwa itawaajiri walimu 20,000 ili kupunguza uhaba wa walimu kote nchini. Akizungumza katika kongamano la walimu wakuu wa shule za upili lililoandaliwa katika shule ya upili ya Sheikh Khalif bin Zayed jijini Mombasa, mwenyekiti wa TSC Bwana Jamleck Muturi alitangaza sema kwamba tume hiyo itawaajiri walimu ili kuweza kuangalia swala la uhaba wa walimu 20,000 na pia kuna wengine watakuwa wanapewa zile promotions au kupandishwa hadhi. Ndivyo mambo yalivyo. Ukurasa wa tatu, soma mengi zaidi. Katika ukurasa wa tatu pia mishahara yafagia fedha za maendeleo. Wanasema pesa zilizotengewa miradi zilipungua hadi shilingi bilioni 579 na hivyo kupungua kwa asilimia 23.4. Yaani watu wanaolipoka mishahara ni wengi sana, na hivyo pesa zikitengwa zile ambazo zinakwenda kwenye mishahara ni nyingi sana, zile za maendeleo zinabaki kiduchu. Ukurasa wa tatu, soma mengi zaidi. Na kisha katika ukurasa wa 20 wanasema bei ya Kena yaendelea kupanda. Kabla ya hilo la bei ya Ken, tuangazie hili la naibu gavana kumradhi. Ukurasa wa pili, naibu gavana Oduor bado mashakani. Ni MCA wa hapa kumshtaki kotini baada ya seneti kumpata bila hatia. Yaani baada ya seneti kusema kwamba anaweza akaendelea kuhudumu, huyu ni naibu gavana wa Kisumu. Sasa ma MCA wamesema no, it's not over until it's over. Sasa wameenda mahakamani wakitaka mahakama itaje kwamba hana uwezo wa kushikilia ofisi yoyote ya umma. Je, watapeleka basi ushahidi upi? Ukurasa wa pili, soma mengi zaidi. Na mwisho, bei ya Kane yaendelea kupanda. Bayern Munich walizidisha juhudi za kusajili kiungo huyo wa Tottenham Hotspur. Wanamuinda na Spurs walikuwa wameagiza kima cha euro milioni 100, huku Bayern Munich wakipeleka euro milioni 70. Wanaambiwa hazitoshi, lazima muongeze senti. Ndivyo hivyo. Je, Kane atauzwa pesa ngapi? Takuwa tunafuatilia na kujua aisee na kukujuza tu papa hapa kwa Njeli Obomba, ila make sure kwamba una subscribe kwenye YouTube ni Isaac Waihenya, kwenye mitandao ya kijamii at Isaac Waihenya, pale kwenye Twitter at Isaac Waihenya, Instagram Isaac Waihenya, Facebook at Isaac Waihenya. Ndipo hapo pia wacha comment ya kwako na kisha share uhondo huu ili uweze kufikia wengi zaidi. Ndivyo hivyo, ndio jarida la Taifa Leo siku hii ya leo.